Huwezi peke yako, unaweza ukiwa pamoja na wengine. Na mimi siwezi, ninaweza nikiwa na mwingine. Ndio maana Yesu anasemaje? Kwanza mpaka nitoke, niwaletee msaidizi awezaye kuwasaidia mfanye kazi vizuri. Huyo atawapeleka katika kweli yote, huyo atawapa mamlaka, huyo atawapa nguvu, huyo atawafanya msimame. Kaeni kwanza mjini hapa, mningoje ahadi ya Bwana. Jamani, haleluya! Ngojeni ahadi ya Bwana, maana yuko msaidizi anakuja. Huduma ya masaidiano itakuja. Wapendwa, hatuwezi wenyewe kama sio Roho Mtakatifu, hatuwezi tukavishinda vita vya kiroho. Shetani amechachamaa na mawakala wake na makuhani wake wa kichawi. Shetani amechachamaa, lakini kwa ajili ya Roho Mtakatifu tunashinda na zaidi ya kushinda. Tunashinda, hatushindi wenyewe, tunashinda kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, maana ndiye amekuja kutusaidia kama kiungo cha masaidiano. Amekuja kutupushi, amekuja kututia nguvu. Mwanaume hawezi kama hana mwanamke. Wanaume wanajifanyaga ni wababe, lakini muda ukifika anakwenda anaomba kazi, anaenda kujieleza kwa mtoto wa kike kama anayeomba kazi. Unajua dada, hebu nisikilize, mimi niko serious. Ehe, na mdada naanza kumhoji vizuri, kwani shida yakoje? Mimi bwana, kuna moja mbili tatu. Kwa hiyo nipe muda kwanza nitafikiria. Siko mimi naona anajileta, anajieleza mwenyewe. Alafu baba wengine huko mtaani, baba akiokoka kimfuata mke wake, wanaanza kueleza maneno. Unaona sasa? Wewe unaweza kumfuata mwanamke kanisani. Kanisani unamfuata mwanamke, iko una akili? Kwani ndio mara ya kwanza kumfuata. Siku zile zenyewe alimfuata nyumbani kwao. Na kule mtaani akaanza kujieleza, mtoto wa kike anampimia kwanza, anamwangalia hivi huyu yuko serious. Sasa kuja kanisani ndio jambo la aibu, mbona ulimfuata kwao na ukajieleza? Na hata ulipomfukuza tena si ulirudi kwao ukapiga magoti. Unajua kilikuwa kishetani kilinidanganya. Safari ukija mama, na kuni nitasenya na maji nitachota na watoto nitaosha. Yaani mama, yaani safari ukirudi wewe acha kabisa tu. Mama naye masikio nasimama kama ya sungura, nasema hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huduma ya masaidiano inahitajika. Bila huduma ya masaidiano, hata iwe serikali isiyo na wasaidizi, hiyo sio serikali. Awe tajiri hana wasaidizi, huyo sio tajiri. Kila huduma inahitaji masaidiano. Mwanamke amsaidie mume. Hakuna mwanamke anasema nayaweza mwenyewe peke yangu, huyo ni mwongo. Tuna wanawake wengi wanasema nimeamua kutulia nyumbani, kumbe ni malaya,
ni kahaba. Anasema nakwenda kutulia nyumbani. Unaanzaje kutulia nyumbani? Ninyi wanawake mnaosema nimeamua kutulia nyumbani, unawezaje kutulia nyumbani bila kuwa na mwanaume? Wewe si malaya wewe? Unajua mimi mwanaume bwana amezingua, sijui amefanyaje, nimeamua kutulia nyumbani. Kumbe malaya. Kumbe malaya. Wewe unaanzaje kutulia peke yako? Mwanaume tena naye vivyo hivyo. Unajua wana hao wanawake wana shida, wanaume tuna malalamiko mengi juu ya wanawake, wanawake shida, wanawake shida. Mbona hujaweza kukaa peke yako? Baada ya muda umechepuka, umeenda kwa Adela, umeenda kwa Asha. Umeenda kufanya nini? Ulisema una uwezo wa kukaa peke yako. Hakuna kukamilika mwanaume kama hana mwanamke, na wala hakuna kukamilika kwa mwanamke kama hana mwanaume. Wote tunasaidiana, wote tunajenga mwili mmoja.
Hebu tujenge heshima jamani, tuheshimiane.
Tumuone mwanamke kama ni chombo kinachofaa na mwanaume kama ni chombo kinachofaa. Amina, amina.
Amen.
Wamama huwa wana maneno wanatugombeza wanaume. Tunanena wewe una vyao. Mimi sizai. Naitwa baba kwa ajili gani kama sizai? Wewe unaitwa mama kwa sababu nazaa. Mimi naitwa baba kwa ajili gani? Hata tukienda pale mlimani Kasumu wameandika kliniki ya nani?
Baba na mama,
Ya mama.
baba na mtoto.
Ni watu. Wameandika kliniki ya baba na mama na mtoto. Hawajaandika kliniki ya mama. Wameandika ya baba na mama na mtoto. Wanaandika kliniki ya mama. Mama na kliniki bila baba. Mama hana kliniki. Kliniki ya kwanza ni baba, part 1. Part 2 mama. Wa mwisho mtoto. Halafu baadaye mnasema baba hazai. Wewe mwenye kuzaa ulimfuata wa nini? Si ukae nyumbani uzae na paka basi. Kaa nyumbani. Huyo mtoto hujamunywa kwenye glasi la maji. Jamani, si anazungumzika kwani? Ni maneno machungu sana. Yameze hivyo hivyo hata kama ni machungu. Amina.
Amen.
Kinachotakiwa ni kuheshimiana, ni kukubaliana kwamba sote tu wamoja. Unajua huwezi ukajua thamani ya mwanaume ukiwa naye. Kawaulize wajane, kamuulize mjane kwamba thamani ya mwanaume ni ipi. Kamuulize aliyefiwa na mke, umuulize thamani ya mke ni ipi, atakupatia majibu. Ila kwa sababu unaye, ndiye maana unaweza ukasema chochote. Mwanaume sio kitu, mwanamke sio kitu, maana unaye. Subiri apate unyakuo, atwaliwe aondoke, halafu useme kwamba mwanaume sio kitu au mwanamke sio kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe. Hiyo ni huduma. Yeye Mungu aliyeweka hivyo anajua.
Mtu asiyekaa na mume, wanasayansi wanasema akili yake haiko sawa sawa. Tena wamama huwa wanauguaga kichacha kucheka ovyo, maana hana mume. Anakana kenua kenua macho. Yaani hujafika kwenye jambo la kumchekesha, yeye alikwisha cheka mpaka gego. Vivyo hivyo mwanaume ndiye naye tena kama hana mke ana shida nyingine. Yeye Mungu aliyeumba mtu mume na mtu mke alijua watafaidiana. Ziko faida mwanaume anazipata kwa mke na ziko faida mke anazipata kwa nani? Kwa mume. Jamani, Yesu asifiwe. Mimi nimeuguza mke. Nimeuguza mke miezi 6. Yule mke akiwa ni mgonjwa wa akili, ni mwehu. Hivi mnawaonaga wewe? Mwehu utapendezwa naye akiwa anapita barabarani, maana ni mwehu wa mwingine. Akiwa ni mwehu wako, unaweza ukacheka. Miezi 6 mke ni mwehu, bila kumvika nguo havai. Hivi miezi 6 mnaielewa? Bila kumvika nguo havai, anafungwa na pingu, kamba za kawaida hazimshiki. Akikung'ata meno na baki na ganzi. Anachimba chini, nguruwe hajui kuchimba. Anaongea tangu asubuhi mpaka usiku na kuendelea, halali. Magonjwa ya akili muyasikie, muyasikie. Nilikuwa natembea nimeinama, siwezi kushiriki kikao cha wanaume wenzangu. Watu walisema maneno mengi, nabii nyingi zikatoka, huyu baba akachanganyikiwa. Wewe unawezaje kumtesa mke wako hivi wakati waganga wapo, hospitali zipo? Peleka Dodoma Mirembe, Peleka sijui wapi, wamenielekeza kwingi. Mbia mimi sitoki hapa kanisani. Sitoki hapa kanisani. Watakuja waombe, wakimbie, na wengine waombe warudi, wakimbie. Mimi sitoki hapa mpaka nipate majibu kwamba anaponya au haponyi. Na hata sipoponya, Kristo naenda kumshtaki mahakama gani? Eti mama, ukiomba Mungu asikupe majibu, unampelekaga wapi? Unampelekaga wapi Yesu? Kwamba sasa nimeomba hajanipa majibu ya kumponya, unaenda kumshtaki wapi? Amechana nguo, amevunja madirisha, vitu vya ndani ameharibu, siwezi kumpeleka kwenye watoto. Familia ya kwao wameinuka kama miiba, wanawaza mpaka wanipeleke polisi, huyu baba akili yake haiko sawa sawa. Na washirika wengine mpaka nikawaita nao ni washirikina, wakasema huyu baba hajaokoka, huyu amechanganyikiwa, huyu ametenda dhambi. Kumbe wote wanaojaribiwa wametenda dhambi.
Kaje.
Nikasema bado wakati ukifika nitauona mkono wa Bwana. Masaa yakifika nitayapata majibu. Acha waseme, wewe Yesu hawanitii aibu mimi, na wewe umo, na wewe umo, na wewe umo. Nimedai mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, imefika miezi mitatu, mwanangu akavunjika mkono akakatika kama. Yaani tumemaliza mwaka mpya. Tarehe 1, tarehe 2 mwanangu mkono umekatika. Msikia uende Kabanga na ikiwezekana uonane na daktari bingwa kutoka Bugando. Unaona hicho kisebusebu cha shetani? Mama yake hajapona na mtoto mkono umekatika. Na wewe ni mchungaji wa kanisa, washirika wako nyuma yako, wamelima sijalima, wamepanda sijapanda, mimi niko pale kanisani, naomba tu Mungu, Mungu nisaidie, hii aibu siitaki, nahitaji kuona mkono wako, nahitaji kuziona baraka zako, nahitaji kuiona mamlaka yako. Roho Mtakatifu njoo uondoe hii aibu. Muda ukafika. Sasa mama alikwisha kuwa mzima, ni kijana mwanadada mzuri mzuri tena mzuri. Wakati mwingine tukiwa njiani naambia mama, hebu tusitembee kishamba kishamba bwana, hata kama tuko kijijini. Mimi natanguliaje mbele, wewe unakuaga nyuma. Unafikia na unakuwepo hapa kidogo, tunatembea na kupiga bega afu tunaenda. Amina, amina. Unajua mama kwa wakati mwingine wanataka kujisahau bwana. Muli kumwe mugabo mpaka manzu mulongoze. Yaani kama barabara inatosha, yeye kushoto wewe kulia, mnakuwa mnazungumza, mnagonga, mnaondoka. Kila siku namtanguliza mbele tu. Yeye anakutanguliza mbele tu. Yaani muogenda mabango hata mama mugenda muyaga. Barabara inatosha. Hebu namna hiyo ndio inakaa sawa. Halo. Halo. Yesu asifiwe. Hey. Hey. Hakuna muogopa mmeo, unamuogopa wa nini? Unaogopa mkeo wa nini? Ninyi kabila gani ninyi?
Warundi.
Watu wanashangaza sana. Muda ulipofika, zile ndimi zote zilizonena, maneno yote waliyosema, muda huo ulikuwa ni wakati mgumu. Yaani wanawanga mpaka wanawanga kanisani alipo mgonjwa, wanawanga mpaka nyumbani kwa watoto. Wamejenga ushawishi mkubwa. Aise, shetani ni mbembelezi. Wakamwita kijana wangu mkubwa, eba njoo hapa. Hivi una habari baba yako kama anataka kuoa mwanamke mwingine? Unajua hampendi mama yako? Ile kijana naye akamwambia hivi, sasa mimi ni washangae. Mimi na umri wa miaka 25. Sijawahi kuona baba anapiga mama. Sasa hampendi vipi? Hafu mkiniambia kwamba baba anataka kuoa, mimi naweza nikafanya kikao na baba? Nimwambie aoe au asioe?
Eti kuna watoto wa hivi? Eti we mama, binti yako anaweza kukuchagulia mume? Au anaweza kukuuliza swali, hivi mama ilitokeaje mpaka ukamchagua huyu baba? Hivi huyu ndiye baba yetu au kuna mwingine? Anaweza kukuuliza hilo swali. Wakati ulimchagua mwenyewe, una akili timamu, unamuona kijana analipa na salio linasalia pale. Sasa kijana uliyemzaa wewe anafika muda anasema, hivi mama, hivi huyu ndiye baba kweli? Hivi utasema huyu mtoto zina Ziko sawa sawa? Au dishi limeyumba? Au kijana wa kiume kuulize wewe baba, hivi baba, hebu tuambie huyu ndiye mama? Siku moja mtoto mmoja wapo kwenye sherehe ya shule. Sasa waambia kila mtoto aende na mzazi wake. Yule mtoto mmoja akasema, wewe mama nitakuja. Yule mama aliwahi kuugua magonjwa yale ya zamani, intata. Intata lazima jawani. Yaani alikuwa na makovukovu usoni. Sasa yule binti akamwangalia. Sasa pale ndio tulikuanga. Yes. Sasa akaangalia hivi huyu kule shuleni wakisema mzazi wa fulani simama. Hivi huyu mama akisimama kweli na mimi hivi nilivyo. Yaani mama uso hauko sawa sawa kwa sababu ya wale tutakuana. Sasa yeye mtoto wa kike hiyo sura haipo. Yeye ni mzuri, mama yake yeye si mzuri. Hapo ndio hivi mama. Sasa wakati ule nakusimamisha, mimi naona aibu. Kumbe kuna watoto wa hivi eti. Kuna watoto wa hivi. Eti mama sio mzuri na baba sio mzuri. Yaani hata tembee kama kaneto. Ni baba yako, ni mama yako. Huna supea kwenda kubadilisha baba yako. Ana kichwa kama boga la masika, ni baba yako. Mama yako na macho kama vikombe, ni mama yako. Huwezi ukatafuta spare kwamba leo nambadilisha, ni mama yako tu. Muondoke na ujinga. Muondokane na ujinga. Huyo ndiye mama yako na huyo ndiye baba yako na huyo ndiye mume wako aliyekabidhiwa kwako na ndiye mkeo. Kama mpango wa kuchepuka, acha. Ukiongeza mwingine sisi tunakutenga. Hili sio kanisa la makahaba. Hili sio baa na kuingia kila mmoja atoe show yake. Humu kanisani tuna utaratibu. Ni mke mmoja na mme mmoja. Una haja ya kuongeza wake, nenda kwa Athumani, nenda kwa wakina Asha huko. Sisi utaratibu ni mume mmoja na mke mmoja. Kama hajapendeza mpendeze mwenyewe. Mwanaume kama ana madevu kama mizizi ya miwa, katafute wembe. Uone ni baba atakavyokinga hicho kidevu, na usingizi utakuja wakati unaendelea kupara. Na usingizi utakuja. Maana ndio kwa mara ya kwanza inatokea wewe mama na wembe, baba na kakidevu kake. Na hapa. Maana ni huduma ya nini? Ya masaidiano. Si ya jioni. Sasa Saruni ni nani? Si wewe? Na wengine wanasema hawana haja kuchukua wembe. Na wamama mnajipendelea wenyewe. Unakuwa na vinguo mpaka unakanyaga juu. Mume ana shati hii. Na shati hiyo inanuka jasho, hufui hata kufua. Wewe kila ukiwaza nguo tu, nguo za kwangu tu. Hata ukienda hata mtumba wa shilingi 1000 hujawahi kumnunulia baba. Ukasema baba, nimeenda kule nimeona mitumba hii shati vipi na kufa. Baba atacheka mpaka kwenye usingizi. Utafikiri amesinzia, kumbe yuko naota ile shati. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ndio. Huduma ya masaidiano inahitajika sana. Wakati huo nilikuwa niko kwenye wakati mgumu, ninawaza tena kibarua kingine, nikachumbie Mwanamke nimlete nyumbani, na wamama ni wapole kwa watoto waliowazaa. Wamama ni wapole, hao wamama ni wapole kwa watoto waliowazaa. Akukute wewe baba una watoto wengine, umlete huyo mama eti ana Roho Mtakatifu. Wewe huyo mama akukute wewe baba una watoto wa mama mwingine aliyewaacha, kwamba ulimuona kwenye kwaya anagonga na Roho Mtakatifu anashuka, akukute na hao watoto. Hao watoto kichura ni cha kwao, push up ni za kwao, mchaka mchaka ni wa kwao, na mikono wataunguzwa kwenye jiko la mkaa. Mitoto hamna akili kama mama yenu aliyeondoka, mna akili kama mama yenu aliyekufa. Ila kwa watoto wake mama mzuri kweli na mcheshi kweli, na mama kingali hajazaa sio mkorofi. Akishazaa, yaani kabla hajazaa mama unaweza ukakohoa kaitika, ade kumbe umekohoa. Subiri anyonyeshe mama wa watu. Akaone kaana kako hapa. Mama ndipo tamtambua ana Roho Mtakatifu au hana Roho Mtakatifu, ana heshima au hana heshima. Yaani siku zile alikuwa anaongea na magoti amechuchumaa hivi, siku hiyo anaanza kuongea kama afande. Wewe baba fulani, wewe naye bana, wewe unaona nimeshikilia mtoto huyu baba jamani, unataka huruma kwa kweli. Jamani, Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao hamjabarikiwa nyosha mikono. Wale mliobarikiwa nyosha mkono. Yakobo anasema vita vyatoka wapi? Si ndani yenu. Kila mmoja atakawe juu ya mwingine, kila mmoja. Mungu aliwikisha weka utaratibu. Mwanamke mzuri sio uso, ni ndani. Ndivyo maandiko yanavyosema, utu wa ndani, tabia ya ndani. Mwanamke mzuri ndugu yangu ni mzuri wa uso, tabia yake chafu. Na wanawake wazuri, wale wazuri hawakaagi na waume. Nakosea? Wale wenye sura ya ngumi wanawake ndio wenye kukaa na waume. Lakini wale wenye kujua kwamba mimi ni mzuri na ni mzuri kweli, hana muda wa kusema kwamba kae na mume. Kila muda mimi mzuri, mimi mzuri, sitaki kuzeeka. Anatakana maziwa yaendelee kusimama. Atakwenda wewe, ataishikilia na sindilia mpaka mwisho wa siku maziwa yenyewe atamwambia wewe unanipeleka wapi? Ngoja tuiname tu. Yaani uzee uko pale pale, uzae usizae, uzee uko pale pale. Wewe yashindilie na sindilia, yafungwe na mkanda, sijui yakoje, yamesimama kama machungwa, yatakwenda we, yatakwenda we, hiyo pwa. Yeye aliyeumba mtu mume na mtu mke alijua. Kwa hiyo wanawake wazuri hawakai na waume. Wale wanawake ambao wana uzuri wa kawaida ndio wana shida na wanaume, na hao ndio waliojenga. Imani baheza.
Amen.
Jamani, Mungu awabariki sana. Sasa hebu tuhitimishe jamani. Jimbo wamenituma. Jimbo wamenituma. Ni sawa? Wamenituma wapendwa. Nayo ni huduma ya masaidiano kama huduma zingine.